Told me this money belongs to the officers who are guarding the aeroplane.
Aliniambia kwamba ile hela ilikuwa ni ya maofisa ambao waliokuwa wanailinda ile helikopta. Sababu iliyofanya mimi nikaonekana kama ndio mshutumiwa wa kwanza na kuanza kuchunguzwa ni kwa sababu siku chache kabla ya hapo, nakumbuka ilikuwa ni kama siku 3 hivi au 4 nyuma, rais mstaafu alikuwa.
The reason why I became a suspect to be the third suspect is because before, like 3-4 days ago, the
Lakini hebu tujiulize, nini kinaweza kutokea pale tu agizo dogo kubadilisha maisha yako yote?
Why I didn't even ask
Sababu ya mimi kutokuuliza hata swali moja ni kwamba kwenye jeshi la polisi hakuna kuuliza maswali.
follow the last So the order is go and
Yaani unatakiwa kufuata tu amri ya mwisho uliopewa, tena bila kuuliza chochote.
Leo utasikia stori ya mwanaume ambaye alitoka kuwa mlinzi wa rais wa nchi mpaka kuwa bodaboda kwa sababu tu alitii agizo moja.
I'm ex-police APC Samuel Wanyoike Rakumo.
Kwa majina naitwa Samuel Wanyoike Rokumu.
I was enrolled in the administration police force on 2006, and I did my course at Embakasi APTC, that is Administration Police Training College.
Nilikuwa askari polisi na nilijiunga na jeshi la polisi mwaka 2006 na nikapata mafunzo pale Embakasi APTC, ambapo ndio shule ya mafunzo ya polisi yanapotolewa. Nilimaliza mafunzo yangu mwaka 2007. Ilikuwa ni kama mwezi wa pili hivi.
I finished my training on 2007 at allowed, I think in February.
Baada ya mafunzo akajiunga rasmi na polisi. Kutokana na kujituma kwake, aliajiriwa kwenye kituo cha polisi kilichopo mbali sana na kijiji.
After that, I was assigned I was posted to Isiolo district.
Baada ya hapo nilipelekwa kwenye wilaya ya Isiolo.
Then after I reached Isiolo district, I was posted to a post in Garbatula.
Nilipofika huko baadaye nikapangiwa kwenye kituo kidogo cha Garbatula. Wakati ule Garbatula ilikuwa ni kijiji kidogo ndani ya wilaya, lakini sasa hivi imeshakuwa ni wilaya inayojitegemea.
Garbatula was a sub district by then. That's for now it's the district by its own. There now, I had to do
Nilianza kufanya kazi nilizopewa na wakuu wangu.
doing escorts.
Tulikuwa tunafanya kazi nyingi sana, kusindikiza misafara ya viongozi, kulinda majengo ya serikali na wakati mwingine hata kuwa bodyguard wa wanasiasa.
We are guarding government premises. We are doing coverage to politicians. Sometimes even we are doing coverage to schools when exams are being held
Hata kwenye shule kipindi cha mtihani tulikuwa tunalinda usalama.
Ilipofika tarehe 1 ya mwezi wa 11, uchaguzi ulikuwa umepamba moto kila kona ya nchi. Ndipo mambo yote yakabadilika.
and so on. Now this is my story in how I lost my job.
Hii ni historia yangu jinsi nilivyopoteza kazi yangu.
After serving the force, after my probation for almost 7, 8 months, also on
Baada ya kuwa kwenye jeshi la polisi kwa muda kama miezi 7 hivi au 8 baada ya kumaliza mafunzo, nakumbuka ilikuwa ni kama kwenye tarehe 1 hivi Novemba 2007.
November 2007, 1st November 2007, there was a campaign rally, the 2007 rally, the campaigns at Karen.
Kulikuwa na mkutano mkubwa wa kisiasa ule wa kampeni za mwaka. Siku hiyo mimi sikupewa kazi ya kumlinda mwanasiasa yeyote. Kazi yangu ilikuwa ni kulinda jengo la serikali.
That day, I was not appointed an armory
Hilo jengo lilikuwa na ofisi kadhaa, ambapo ilikuwepo pia ofisi ya mkuu wa wilaya, nyingine ya afisa polisi wa utawala, na tulikuwa pia na afisa mkuu wa kituo.
the coverage to the politicians. My assignment was to go and government building.
Sasa siku hiyo ya tarehe 1, wakati huo Ruto ambaye kwa sasa ndo rais alikuwa akifanya mkutano wa kampeni pale uwanjani Garbatula.
That government building, there are two there. One was for the bureau, the other one was for the APC.
Mimi na askari wenzangu tulikuwa tukihakikisha usalama wa eneo hilo, lakini mimi nilikuwa nimewekwa kulinda jengo la serikali.
We had an armory, also we had an office of the post.
Baada ya kumaliza zamu yangu ya mchana, nikaenda nyumbani.
So I was assigned first day shift, first session on 1st November 2007.
Ilikuwa ni kama majira ya saa 6 hivi. Nikabadili nguo zangu, maana nilitaka kwenda kwenye ule mkutano wa kampeni nikiwa kama mwananchi wa kawaida.
And that day, the president now was attending his campaign rally on that grounds of Garbatula.
Nilikuwa na hamu sana kuona kile kinachoendelea. Sasa nikiwa njiani kuelekea kwenye mkutano, nikasema wacha nipitie kwanza pale kwenye helikopta ambapo ilikuwa imetua, maana sikuwahi kuona kwa macho yangu helikopta ikitua.
So the police, myself, police were giving me coverage. As for me, I was guarding the building. After I finished my session, it was first day shift.
Ilikuwa tu na ile hali ya kutaka kujua mambo.
At noon, I went to my house and I changed to civilian, so that I can go and also join the other officers and fellow citizens to the campaign rally, because also I was eager to go there. On my way going to the campaign, I decided first to go and see the helicopter, because I haven't seen an helicopter landed down. So my curiosity made me pass that direction.
Akakutana na bosi wake Koplo wa ngazi ya juu. Yule bosi akamkabidhi bahasha yenye hela, akamwambia iweke sehemu salama. Samuel bila shaka yoyote akaipokea bila kujua kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo yake yote.
Before I reached where the helicopter had been parked,
Kabla sijafika pale helikopta ilipokuwa imetua, nikakutana na mkubwa wangu ambaye alikuwa ni koplo wakati ule. Akanipatia bahasha akaniambia iweke sehemu salama hii bahasha. Ile bahasha bwana ilikuwa wazi, na nilipochungulia kidogo nikagundua ni hela tupu humo ndani. Akaniambia hii ni hela ya maofisa wanaolinda ile helikopta. Basi mimi nikaamua kurudi nyumbani kuihifadhi vizuri. Sikuuliza hata swali, maana polisi huwa hatuulizagi maswali, tunafuata tu agizo la mwisho tunalopewa. Kwa hiyo agizo nililopewa niliambiwa, chukua hii pesa nenda ukaiweke sehemu salama. Na hii ilikuwa ni mara yangu ya pili kupewa pesa kama hiyo.
Because there are no questions to ask in police force. We follow the last order.
Maana kama siku 3 au 4 kabla ya hapo, rais wa zamani Uhuru Kenyatta alikuwa amefika na kutupatia hela pia.
So the order was take this money and go and keep it safe. That was the second time we were given money.
Mimi nakumbuka nilipewa kama 5,000 hivi za Kikenya.
Because like 3-4 days ago, the former president Uhuru Kenyatta had came and he gave us money.
Kwa hiyo nikaona sio vibaya, nikachukua hela hiyo nikaenda kuhifadhi vizuri nyumbani. Kama nilivyoambiwa, nikaenda nyumbani nikahifadhi zile pesa sehemu ambayo nilijua kabisa ni salama.
Because as for me, I received 5,000 Kenya shillings. So I decided to go and keep the money safe as I was instructed.
Nilijua kabisa kwamba hiyo sehemu ambayo nimeweka pesa ilikuwa ni salama zaidi kwa sababu ilikuwa ni kwenye sanduku langu.
I went to the house and kept the money where I thought is a safe place.
Lakini nikagundua pia mule ndani ya sanduku hapakuwa salama kivile, mtu yeyote angeweza tu kuja na kuanza kufungua kirahisi hilo sanduku.
So I decided where I can keep the money is only in my box, and my box is not a safe place.
Kwa hiyo nikaamua kuificha ile hela ndani ya jiko, yaani kwenye jiko la mkaa.
So anybody can come and the first thing he will do.
Alafu ndani yake kuna wavu.
So I decided to keep the money on the jiko.
Ukitoa wavu, majivu yalikuwa yakishuka chini. Nadhani mnajua hayo majiko.
Jiko is the cooking stuff which we put charcoal, and there is a sieve. If you remove that sieve on that cooking it stuff, the ashes go down. So I decided to put the money inside that cooking stuff and return the sieve of that charcoal, and that time I felt that is a safe place.
Basi nikaamua kuweka hela humo ndani ya jiko, kisha nikarudisha ule wavu juu yake. Nikahisi nimefanya maamuzi sahihi kabisa. Sehemu hiyo ilikuwa salama kupita kiasi.
And I
Baada ya hapo nikasema sasa naweza kwenda kwenye ule mkutano wa kampeni, maana hela tayari nilikuwa nimeshaiweka sehemu salama.
decided now to attend the rally because I have kept the money. The money was safe at that point.
Nikaanza safari kuelekea kule, na nilipokaribia nikagundua kwamba mkutano ulikuwa umeshamalizika.
On my way to the campaign, I realized the campaign has already finished.
Watu wote walikuwa tayari wameshatawanyika na kuondoka. Nikaona haina haja tena ya kwenda huko, maana eneo lote lilikuwa vumbi tu.
Everybody is going to his way. And
Helikopta ilikuwa tayari inataka kupaa.
so I decided not also to go to the campaign after that, because that area has so much dust.
Wananchi walikuwa wanarudi makwao na maafisa wote wa polisi walikuwa wanarudi kambini. Basi mimi nikaamua kupitia sokoni kidogo nikapate chakula cha jioni.
And the helicopter was already decided was on its way to fly off, and the civilians were on their way homes, the officers were on their way back to the camp. So I decided to go to the shopping center and took my supper.
Usiku ukaingia, maafisa wa polisi wakaanza kuvamia nyumba moja baada ya nyingine hadi kufika kwake pia. Hela hazikuonekana, lakini macho yote yakamgeukia na kudhaniwa kama yeye ndiyo atakuwa amefanya tukio.
All the towns, I decided before I go back to the house, let me take one for the so by then I drinking beer.
Nilifikiria sana kabla sijarudi nyumbani. Nikasema kwamba acha nipitie nipate kinywaji kimoja cha mwisho then ndo nirudi nyumbani. Wakati ule nilikuwa napenda sana kunywa bia.
I went to the bar and asked for a hotel.
Kwa hiyo nikaenda baa moja pale nikaagiza pombe.
Before I finished my
Sijamaliza hata pombe yangu, maafisa waliokuwa wanailinda ile helikopta pamoja na wakubwa wangu na wengine pia wakaingia pale baa.
officers who were guarding the aircraft and my seniors and other officers came to that bar because they knew that is the place I was, because there is nowhere, nowhere else an officer could be.
Walikuwa wanajua kabisa niko hapo baa, maana pale ndipo tulipokuwa tunapenda kwenda kukaa kila siku. Kwa maeneo ya pale palikuwa na sehemu chache sana za kukaa na kuweza kurefresh mind. So kama hauko kambini au kituoni, basi ni lazima utakuwa sokoni au kwenye hiyo baa.
Either you are in the police line, the station, or you are in the shopping center.
Kwa hiyo walijua kabisa kama sipo kambini, basi nitakuwa pale kwenye ile baa.
That area is very remote. There is nowhere else you can be if you are either on the So because I was on the police line, they knew I was in the shopping center.
Yule koplo wa juu kabisa ambaye alinipatia ile bahasha ndiye alishuka kutoka kwenye gari na kuingia moja kwa moja ndani ya ile baa. Pale ndipo tulipokuwa tukijikusanya mara nyingi tu na kufurahia maisha.
My senior the one who came out of the vehicle and came direct to the bar, because that is the place that we were chilling, all of us.
Kama hatuko kazini, basi ni lazima tutakuwa pale. Hiyo ndio ilikuwa desturi yetu kila jioni ilipokuwa inafika.
If you are not in the police line, we were on that bar. That's our routine. So they knew exactly where I could be. My senior called me, the senior, the cop who had given me the envelope, called me and he told me, "Come, we want to see you."
Koplo akanipigia simu akaniambia, njoo kidogo, tunataka kuonana na wewe.
He went back and he aboarded
Kisha akarudi akapanda ndani ya gari la polisi.
the police car, and I went back of the car, and also I boarded the car.
Mimi nikatoka nje, nikaenda moja kwa moja kwenye gari, nikapanda nyuma. Ndani ya gari nikakutana na maafisa wawili wa serikali.
I met the fellow officers, two officers, one from Our service was administration police, and the other one was from the Kenya Police.
Mmoja alikuwa ni afisa wa polisi ambaye alikuwa ni wa kwetu, pamoja na mwingine. Nilivyoingia mule ndani nikawauliza, tunaenda wapi? Maana hii escort imekuwa ya ghafla sana.
I asked them, where are we going for the escort?
Niliuliza hivyo kwa sababu kazi waliokuja nayo ilikuwa ni kama vile askari wameenda kwenye operation ya dharura.
Because the hurry you have come to pick me, it seems the hurry they had is hurry
Unaweza kusema kama vile mtu amepotea au kuna kitu kinahitaji kuokolewa haraka sana. Nikauliza tena, kuna operation ambayo tunaenda kuifanya au?
that hurry was a process like if we are going for a rescue somewhere.
Maana vile walivyokuwa wamechangamka kunichukua ilikuwa dhahiri kwamba kuna jambo lisilo la kawaida. Wao wakaniambia sio hivyo, kuna hela zimepotea kwenye helikopta na sisi wote tumechukuliwa kama washtakiwa.
That's how the police told me that we are in a hurry to go and rescue something or to go and rescue something.
Kwa hiyo wakaamua kutushikilia kama watuhumiwa.
So I asked them, where are we going to rescue something? Because the hurry you have come to pick me, it seems it's urgent. And they told me it's not like that. There is something which have been lost in the aeroplane, and we were suspect. So they are taking us as the suspect. We went straight to the police line, and they started the search
Tukaenda moja kwa moja kambini, na hapo ndipo walipoanza kukagua nyumba.
the houses of the two officers who were guarding and also my house.
Kwanza kabisa walianza na zile nyumba za wale maafisa waliokuwa wanailinda ile helikopta.
The reason why
Kisha ikafika zamu ya nyumbani kwangu.
I think
Nadhani sababu kubwa iliyonifanya niwe mshtakiwa siku hiyo ni kwa sababu kabla sijafika pale kwenye ile helikopta, pengine waliniona nikiwa na yule koplo, na pia nilikuwa karibu sana na eneo lile ambapo helikopta ilikuwepo.
the reason why I became a suspect, to be the third suspect to be searched, is because before I reached the aeroplane, maybe the officers saw me with the cop, because I was very near reaching where the aircraft was.
Alipofikishwa Isiolo alfajiri, hatimaye alikubali kueleza kilichotokea. Ndipo ukweli ukaanikwa.
I can't remember well the time because of the time of the day I had slept early.
Usiku ule sikumbuki vizuri ilikuwa ni saa ngapi haswa, maana siku zingine nilikuwa nalala mapema sana, lakini nahisi kama ilikuwa ni saa 5 hivi au saa 6 usiku, na kama haikuwa saa 6 usiku basi ilikuwa ni kwenye mida ya saa 7 hivi.
Maybe at around 23 hours, between 0 hours between midnight and that time, my door was knocked, and I decided and I thought whoever is ringing my door, maybe it's my colleague, because he had gone for an escort that day.
Ghafla nikasikia mtu anagonga mlango. Nikaongea mwenyewe kimoyomoyo nikasema labda huenda ikawa atakuwa ni askari mwenzangu amerudi, maana askari ambaye nilikuwa nikikaa naye alikuwa ameenda kwenye eskoti. Nikahisi labda hakuenda mbali sana, hivyo huenda akawa amerudi mapema, maana tulitakiwa twende eskoti usiku kucha kisha turudi nyumbani asubuhi.
So I thought he has not gone for the escort, he has come early, because we are going for the escort for the whole night and coming on the morning.
Basi nikasogea pale kwenye ule mlango nikafungua, lakini nilipofungua tu sikumuona yule mwenzangu ambaye nilikuwa nikidhani kwamba atakuwa ndo yeye.
So he came early. I decided to open for him because the door has been locked. After I opened the door, I met it's not my colleague.
Aisee, huwezi amini, ilikuwa ni maafisa wa kitengo cha kupambana na magaidi na uhalifu mkubwa.
They are officers from the General Service Unit.
Wakaniuliza, wewe ndio Rakumo?
And they told me, they asked me, are you Gakumo? Gakumo is my father's name, and that's the name they were calling it. I told them yes. And they told me, we have been told to come and pick you, and because of the things that happened
Na kwa kawaida walikuwa wananiita hivyo.
during the daytime.
Nikawaambia ndio, tumeambiwa tuondoke na wewe kutokana na yale yaliyotokea leo mchana.
I told them they knew my name, they knew my home, they knew my house, and their officers who were guarding the police station at night.
Sikuwa na cha kufanya, maana tayari walijua jina langu, kazi yangu na hata nyumba yangu pia niliokuwa nikiishi walikuwa tayari wameshajua.
They opened the gate for them.
Na pia waliweza kuingia kwa sababu walifunguliwa geti na walinzi wa usiku wa pale kituoni, na pia waliweza kumuonyesha mpaka nyumba yangu niliyokuwa nikiishi.
They have shown them my house. And so I couldn't raise any alarm or resist. They picked me and they handcuffed me and put them on their Land Rover and we took off to Isiolo now.
Kwa hiyo sikuwa na namna yoyote ile ya kupinga. Wakanichukua, wakanipiga pingu, kisha tukapanda Land Rover yao na safari ikaanza tukielekea Isiolo. Tulifika Isiolo, sijui ilikuwa ni saa ngapi haswa, lakini kulikuwa bado na gizagiza fulani hivi la alfajiri asubuhi.
I reached Isiolo at around early mornings.
Basi wakanipeleka moja kwa moja kituo cha polisi.
I don't know, I can't explain the exact time, but it was still that early morning.
Maana tulitakiwa twende escort usiku huo.
And I was taken to a police station direct.
Maana tulitakiwa twende escort, lakini hawakuniweka sero.
And in a cell, but not the inside the cell, but behind the OB.
Waliniweka pale nyuma ya mapokezi. Nikakaa pale pamoja na maafisa waliokuwa wanarekodi taarifa, yaani kurejista matukio ya usiku.
And we stayed there with the officers who were on the OB, and
Pale walikuwa wakiletwa walevi, wahuni na watu wengine waliokamatwa mitaani kwa ajili ya uhalifu.
they put me in a good condition.
Kiukweli pale waliponiweka hawakunifanyia ubaya wowote ule, yaani hawakunibugudhi hata kidogo.
They didn't harass me. At around
Nakumbuka ilikuwa ni kama saa 10 hivi la alfajiri asubuhi.
5 a.m. in the morning, I came
Wakaja wanaume watatu na wote walikuwa wamevaa kiraia, na kiukweli sikuwatambua kabisa.
three personnel. I didn't know them because they were in civilian.
Na mmoja akaniuliza, jana mambo yaliendaje?
And one of them asked me what happened.
Hapo ndipo akili yangu ikaanza kuamka kabisa. Nikatambua hii kesi sio ya kawaida hata kidogo.
Now at this time, I had seen the reality of what happened yesterday, because if I been arrested at night, this is serious now.
Nikawa naongea kimoyomoyo nikasema, kama walinikamata asubuhi, basi mambo yatakuwa mazito sana. Nikaanza kufikiria vizuri, nikajiuliza, hivi jana kuna mtu yoyote niliyekaa naye au kuongea naye chochote?
I decided to say that what I discussed yesterday before, when the search was being done, I didn't say I have the envelope at that time because my senior hadn't revealed to me the envelope was a stolen envelope.
Hivi wakati wa upelelezi nilisema nini? Au nilifanya kitu gani? Sikuweza hata kusema chochote kuhusu ile bahasha, Maana mkubwa wangu hakuwahi kuniambia kuwa ilikuwa ni bahasha ya wizi. Kwa hiyo nisingeanza kuropoka tu eti niseme nina bahasha ambayo nimepewa na mkubwa wangu, na wakati nilikuwa sijui ukweli wowote ule.
So I didn't start saying I have the envelope of Now, after finishing and asking what happened, and I knew now the seriousness of the matter, because yesterday I knew the envelope was stolen money.
Baada ya wale wanaume watatu kuniuliza kilichotokea, nikaanza kuona uzito wa lile jambo, na hapo ndipo nikajua ile hela ilikuwa ni ya wizi, na ndipo nikaamua kusema ukweli wote, yani nikawaelezea kila kitu kilivyokuwa.
I told them whatever happened. After I finished telling him what happened, he told me it's okay, and there is no other word that officer told me.
Baada ya kumaliza, mmoja wao akaniambia sawa, hamna shida, na wala hakunong'ona kitu chochote.
And he went out.
Basi tena akatoka nje. Mara tu baada ya kutoka nje, wale maafisa waliokuwa pale OB wakaniambia, bro, umejaribia sana, hukupaswa kusema vile.
After he went out, the officers who were with me there, the OB who were putting the drunken and the disorders on the street after they have been brought, one of them told me, you have done a mistake because you could have not said what you have said.
Nikawauliza, kwa hiyo ningesema vipi? Kwani huo si ndio ukweli? Mmoja akaniuliza, unajua uliokuwa unaongea naye sasa hivi hapa ni nani? Mimi nikamjibu hapana, sijui. Akaniambia umeongea na OCPD. Kwa kweli nilishangaa sana, maana kwa wakati huo sikuwa najua OCPD ni nini.
I asked him, what did I have said? That is what happened.
Yaani nilikuwa bado kijana mdogo sana jeshini.
And he didn't give me another version. Only he told me, do you know who you have given that information? I told him, no, I didn't know. And he told me that is the OCPD. I didn't know who an OCPD was by then.
Naweza nikasema nilikuwa ni new recruit kwenye kitengo cha polisi.
I was very junior in police service.
Yaani yale mafupisho waliokuwa wanayatumia kwenye administrative police ni tofauti kabisa na yale ya Kenya Police.
And in our administration police, the short forms of those, the short forms of the administrative police areas are very different from the short forms in the Kenya Police.
Kwa mfano OCPD ni Officer Commanding Police Division, yaani mkuu wa kitengo cha polisi. Lakini kwetu sisi AP tulikuwa tunatumia kama SSP, yaani Senior Superintendent of Police.
For example, that OCPD Officer Commanding Police Division.
Kwa hiyo mimi kama askari wa chini sikujua mambo hayo kabisa yani.
In our case, in the AP side, we had like SSSP, that is a senior superintendent of police.
Nakumbuka asubuhi yake kama saa 2 hivi akaja mwanaume mwingine akanichukua mpaka ofisini kwake.
So with my being a junior officer, I hadn't known about those short forms.
Nilipoingia pale ofisini nikaona kwenye mlango kuna kibao cha majina kikiwa kimeandikwa CID.
And in the morning now, it came another guy at around 8 a.m.
Huwezi amini, sikujua hata hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Maana kwenye administrative police hatukuwa na kitengo cha Criminal Investigation Department, yaani CID.
And he picked me I followed him to his office.
Kama wangeandika jina lote kama hivyo kwa urefu, huenda labda ningeelewa.
On entering his office, all government offices in the door, there are name tags. And his office had a name tag which I saw like CID. Also, I didn't know what is a CID because as I have said, in the APs, we didn't have the criminal investigating department. So I didn't know this is criminal investigating department. But if it could be in a full name, I could have understood that.
Aliambiwa kwamba atapelekwa mahakamani ndani ya siku 3, lakini siku zikapita, zikawa wiki, mara ikawa mpaka miezi. Kila mara kesi yake ilikuwa ikiendelea kuahirishwa siku hadi siku.
The same question. What happened? I repeated the same. What happened from yesterday? And I gave exact what I have just told them.
Wakanirudia tena na kuniuliza lile lile swali, hivi mambo jana aliendaje? Na mimi nikarudia tena maelezo yale yale ambayo nilikuwa nimeyaongea jana.
And at that time, he asked me if I can write down whatever I have told him in my handwriting.
Nikawaambia kila kitu kama kilivyo. Kisha yule afisa akaniambia kwamba inabidi niandike maelezo yangu kwa mkono wangu mwenyewe, na mimi nikakubali, maana pale mafunzoni tulifundishwa namna ya kuandika statement kwa usahihi zaidi.
I did so because in the AP we had been taught how to do statements. I did my statement, and that officer gave me a free dayline and he took me back to the police cell and instructed me not to come out of Isiolo because on 13th, that was on Thursday, because on 13th, I want you to come back here, I will take you to the courtroom.
Nikaandika maelezo yote kwa mkono wangu mwenyewe. Baada ya hapo, yule afisa akanipa karatasi ya service form, alafu akanirudisha lock up, au naweza nikasema sero. Aliniambia kwamba ni vigumu sana mimi kuondoka hapo kituoni, maana tarehe 13 nitatakiwa kuwepo hapo kituoni kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Basi sikuwa na budi, ikanibidi niwe pale pale kituoni.
And I went back to the station.
Nikakaa ndani kama siku 3 hivi.
At the station, I stayed like 3 days in the cell.
Baadaye mmoja wa maafisa wetu pamoja na maafisa wengine wawili ambao walikuwa wamevaa kiraia wakaja kunichukua, na mimi nilimtambua mmoja wao, maana kabla hatujaenda Garbatula
And one of our officers, accompanied by two others, I knew him, although they came with the civilian. Knew him before, because before we went to Garbatula at the first time, we went to a church.
ile mara ya kwanza nilikuwa nikikutana naye sana kanisani.
The pastor who us was a uniformed officer.
Yeye alikuwa ni askari lakini pia alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo sikuweza kusahau sura yake.
So I couldn't have forgotten that uniformed officer because he was the one who came for me in the cell.
Nakumbuka akaniambia tutakuhifadhi kambini kwa AP, kwa hiyo usiondoke Isiolo, maana CID wamekupa agizo usiondoke.
So I knew this is a police officer and he is a pastor, and although he was in civilian.
Na mimi ikanibidi nitii yale maagizo niliyopewa.
And he told me, we will accompany, we will accommodate you to the police stations, to the AP camps, and don't come out of Isiolo because the officer already told you not to go to Isiolo.
Nikaishi kambini pamoja na askari wengine wa AP mpaka tarehe 13 ilipofika. Nikarudi kwa CID, lakini hakunipeleka mahakamani. Badala yake akaongeza tena siku 7. Baada ya hizo siku 7 kuisha, nikarudi tena kwake, lakini bado hakunipeleka mahakamani. Hali ikawa hivyo hivyo na tarehe zilizidi kusonga, huku swala la kwenda mahakamani likiendelea kupigwa kalenda tu mpaka kufikia mwisho wa mwezi Novemba.
I and they accommodated me. I stayed in the AP lines, AP in the APs, and the 13th date arrived.
Haikuishia hapo tu, ikaendelea mpaka tarehe 21 Disemba. Kwa muda wote huo walikuwa wanaendelea kunipiga kalenda tu bila kunifikisha mahakamani.
I went back to the CID. He did not take me to court. What he did is
Wakati nikiwa bado nasubiri kupelekwa mahakamani, afisa wangu ambaye kwa wakati huo alikuwa kwenye ofisi ya upelelezi wa jinai, yani CID, alinipa barua ya kufukuzwa kazi mara moja.
He extended my bond from 13 to another 7 days. After those 7 days, I went back to the CID. They didn't take me to court.
Baada ya kunipa barua hiyo, wakanitaka ni saini fomu ya kukabidhi mali zote za serikali nilizokuwa nazo, lakini sikuwa na kitu chochote isipokuwa kitambulisho cha kazi tu, isipokuwa kitambulisho cha kazi cha serikali ndicho ambacho nilikuwa nacho.
That bond was extended from 13 November to December 2nd. The bond was extended like 5 or 6 times without
Niliukabidhi kile kitambulisho, nao wakaniambia nisiende tena kwenye kambi za polisi, maana walinifukuza na sikuwa askari tena.
court. Meanwhile, I was waiting to be taken to my office.
Kwa hiyo nikawa raia wa kawaida tu, na mambo yakazidi kuwa mabaya zaidi.
My office now, the administration police office, had already given me a summary dismissal letter.
Vifaa vyangu vya kazi pamoja na sare zangu za jeshi la polisi vilikuwa kituo cha Garbatula,
And after I gave them, after they gave me a dismissal letter, they came to surrender a declaration
na sikuweza kwenda kuvirejesha. Kwa hiyo wao wenyewe wakaenda kuvichukua. Walienda kuvunja tranka langu na wakachukua kila kitu cha serikali ambacho kilionekana ndani ya lile tranka.
to surrender government
Yaani kila kitu ambacho kilikuwa kikionekana kama ni mali ya serikali wao walikichukua.
property which was in my possession.
Baada ya kufukuzwa ghafla namna hiyo bila utaratibu maalum, nikaanza kuishi kwenye nyumba ya wageni, yani zile guest house ndogo ndogo.
I had nothing at my possession by then. What I had only is only the government identity card. I gave them the identity card and they told me not to go back to the police right, because now I'm a civilian.
Nilikaa huko hadi tarehe 21 Disemba. Nakumbuka siku hiyo afisa wa CID aliniita na kuniambia, rudi nyumbani, sina ushahidi wowote wa kukufikisha mahakamani.
They cannot accommodate anymore. My uniform and everything that I had from the government was in my post in Garbatulla. I didn't go to give them back. They broke my box and took everything that belongs to them or whatever looks like government being in my house. After I was now summarily dismissed, I started staying in the BMPs. By then there were guest rooms or lodgings. I stayed there until December 21st. That's the day the CID officer released me and told me to go home because he has nothing to take me to court with. That is after he asked me, what is your office saying about this? I told him my office is not saying anything because they have already given me a summary dismissal letter.
Kabla hajaniondolea mashtaka aliniuliza, afisa wako mkuu anasema nini kuhusu hii kesi?
That CID officer, after he heard that, was shocked.
Mimi nikamjibu hajasema chochote, maana tayari amenipa barua ya kunifukuza kazi moja kwa moja.
And he told me, is your office decided to fire you?
Afisa wa CID alishtuka sana kusikia hivyo.
I have nothing against you.
Akasema kama tayari uongozi wako umeamua kukufukuza kazi, basi mimi sina lolote la kufanya, sina kesi ya kukupeleka mahakamani.
I have nothing to take you to court. And nothing to from the CID offices.
Hapo ndipo nilipoachiliwa huru.
After that now, I am a civilian without
Nilifukuzwa bila utaratibu wowote wa kijeshi na nikaanza maisha mapya kama raia wa kawaida.
knowing where to start or what to do.
Sikujua pa kuanzia wala jambo lolote la kufanya, lakini Mungu aliweza kunipa ujasiri.
God gave me courage, and I decided
Nikakumbuka mafunzo ambayo nilikuwa nikipitia kwenye chuo cha upolisi, ambapo tulikuwa tukifundishwa kwamba mwanaume halisi ni yule anayesimama imara, yaani asiyeogopa kupambana.
I'm a man because I had taught me the police college to struggle to be a gentleman and whatever not.
Basi nikaanza kupiga kazi kwenye shughuli za ujenzi, na huko nilikuwa kama saidia fundi.
So I went on construction sites and became one of the masons in town.
Nikafanya hivyo kwa miaka kadhaa. Niliweza kufanya hivyo kwa miaka kama mitatu hivi au minne, lakini kazi ya ujenzi haikuwa rahisi hata kidogo, na pia ilikuwa sio kazi ya kudumu, maana unakuta wakati mwingine hakuna kazi, wakati mwingine malipo ni kidogo sana unapata.
I worked there in the construction sites. That is now like 3-4 years from that time I had fired, and I decided because construction are not very long, and sometimes they are not building big things.
Baadaye nikaona biashara ya bodaboda ikikuwa kwa kasi hapa nchini Kenya. Basi nikaona hiyo ni fursa nzuri sana, kwa sababu nilikuwa tayari ninajua kuendesha pikipiki tangu kipindi nipo jeshi la polisi. Nikaamua kufanya utaratibu wa kupata leseni ili niweze kufanya kazi hiyo kwa amani.
And the motorbikes now had started coming in Kenya, and the business of motorbikes had started, the transporting people from up and down.
Nikawa dereva wa pikipiki kwa karibu miaka 5 hivi. Lakini maisha ya kuwa bodaboda pia yalikuwa magumu mno, maana mvua, baridi, magonjwa mara kwa mara.
So I decided, because I had done driving when I was in the army, police.
Yaani unakuta unapatwa na mafua wiki hii, wiki ijayo yanapona, wiki nyingine yanarudi tena.
I decided to endorse my license with the stamp
Hivyo nikaamua kubadili njia, nikaingia kwenye biashara ya Uber sasa, yaani nikawa dereva taxi.
and I endorsed my license and I started now becoming a motorbike guy.
Nimefanya kazi hiyo kwa karibu miaka 12.
I did motorbike for almost 5 years. Now also I decided motorbike, I'm getting rained. The weather sometimes is not favoring. You get rained, you get so much weed. The cold, you are having cold you this week, the next week you are not having cold, the next 2 weeks you are having cold. I decided to change the business, and I decided to go to To Uber business, that is taxi business. I went to taxi business and I stayed in the taxi business for almost 12 years.
Lakini nilipokuwa naendelea na kazi hiyo, nikatambua kwamba kuwa na leseni pekee haitoshi. Nikaamua kurudi shule ya udereva kuweza kupata professional license.
While I was in taxi business, I also thought of becoming a VIP driver because I saw having a license is not enough.
Nilifanya mafunzo ya madaraja mbalimbali, yani kama vile grade 3, grade 2, grade 1 kwa watumishi wa serikali. Lakini sikumaliza mafunzo kwa sababu kozi hiyo ilikuwa ghali sana, na kazi zangu pia za kila siku kwa lengo la kuwa dereva hazikuweza kunipa muda wa kutosha kuweza kusoma kwa wiki mbili mfululizo.
So I decided to go back to class. I went to class and I did suitability test for a driver. Also, I did qualification driving license, grade 3.
Kwa hiyo sikuweza kumaliza safari yangu ya kuwa dereva ambaye ningekuwa hata dereva nikiendesha ma VIP, yani watu maarufu wenye nyadhifa kubwa serikalini.
I did grade 2 and grade 1. I wanted now to comprehensive driving license so that I can be driving VIPs.
Miaka ikapita, nikaendelea kuandika barua za rufaa kuweza kuomba haki na kutafuta mtu wa kunisikiliza, lakini sikupata majibu.
I didn't finish because that license is also expensive and it needs time. I go and camp somewhere, and now, because now my work is hard to mouth, I have no time to go and camp in a driving school for 2 weeks. And getting the money to pay that comprehensive driving license is also expensive. So I did finish that line of becoming a VIP driver.
He spent years appealing, writing letters, seeking a fair hearing that never came.
After I got fired, I stayed 3 years without now knowing who I am or what should I do.
Nilikaa miaka 3 bila kujua mimi ni nani wala ninapaswa kufanya nini. Baada ya muda nikagundua kwamba kufukuzwa kwangu kulikuwa ni kinyume cha sheria, maana sikupewa nafasi ya kujitetea mbele ya baraza la kinidhamu.
And after 3 years, I knew this happened default because I was summarily dismissed illegally and I was not given an avenue to be heard.
Nikaanza kuandika barua kwa mamlaka zote ambazo huenda zingeweza kutatua swala hili. Niliandika kwa IPOA, yani Independent Policing Oversight Authority.
So I decided to go to office that I thought could have helped.
Nikamwandikia commandant wa AP, nikamwandikia pia mkuu wangu wa zamani wa Isiolo.
Because I started to letters those relevant offices.
Barua zote nilizihifadhi na mihuri yake ya kupokelewa kama uthibitisho.
For example, I did a letter to IPOA, that is Independent Police Oversight Authority. Also, I did to the commandant from the AP. I did also to my commandant, to my seniors in Isiolo. I did to which other department? I remember, I'll tell you. But I have those receipts because I was doing the letters with the G4S. Although I could have been doing the letters so that I could have gone and got the stamp of the letters have been received. Now I decided now to go back fast to where I was and enrolled, that is Isiolo district. Because that is where I started.
Nilirudi Isiolo, mahali ambapo nilikuwa nikifanya kazi.
Because before they fired me, there was a process they have been done, and
Nikajaribu kufufua kesi yangu. Mimi nilikuwa nikipambania haki yangu tu na si kitu kingine chochote. Kabla ya kufukuzwa, walipaswa kunipatia muda wa kunisikiliza ili kuamua kama nilikuwa na hatia au la, lakini wao hawakufanya hivyo.
me to an orderly room proceeding, would have decided if I was guilty or not. So that now they fired me. They fired me without taking me to an orderly room proceedings.
Leo Samuel ni baba wa familia, anaishi kwa kutegemea shamba dogo, yani anafanya kilimo. Anaomba msaada moja kwa moja kwa rais.
So my president, if you can see me, if you can hear me, I pray for another chance.
Mheshimiwa Rais, kama unaweza kuniona au kunisikia, ninaomba nafasi ya pili.
I pray for a second chance, because whatever happened on that day was not my fault.
Sikufanya kosa kwa makusudi. Nimejaribu kila njia kuandika barua, kutafuta msaada, lakini sijasikilizwa.
I have tried to knock every door that I know, to talk to anybody that I know, to help me go back to serve the people of Kenya.
Naomba nipate nafasi nyingine ya kulitumikia taifa langu. Ninaipenda sana kazi yangu, bado ninaiheshimu hadi hii leo.
I love my job.
Naamini bado ninaweza kuwa mwaminifu na mwenye bidii kama zamani.
I love it even right now, and I wish you can help and please give me another chance, a second chance.
Sasa nina miaka 40 tu, bado nina nguvu, bado ninaweza kutumikia nchi yangu chini ya sheria ya huduma ya Jeshi la Polisi Taifa.
There is also a chance for me to serve the country, because I'm not old.
Bado ninaweza kutumikia nchi yangu chini ya sheria ya Police Service.
I'm 40 years by now. And I'm willing to serve the country and act as the National Police Service Act requires.
His story is one of duty, betrayal, and resilience.
Anahitaji apewe nafasi ya pili ya kurekebisha akiwa kazini.
Will he get his second chance?
Anaomba msaada moja kwa moja kwa rais.
Right now, I can pray for the President or anybody or the Inspector General
Lakini maisha yangu kwa sasa ni magumu sana.
or anybody that can help.
Nina ng'ombe mmoja anayekaribia kuzaa miezi 2 au 3 ijayo.
The life I'm living right now is not even hard to mouth.
Nategemea atanisaidia. Pia nina kuku ambao bado hawajaanza hata kutaga, na sina hata pesa za kulipia karo ya binti yangu ambaye anasoma darasa la 4 sasa.
Getting down each and every morning. You can see I have one cow which is almost
Mtoto wangu mwingine anahitaji tiba kutokana na changamoto ambayo anayo.
get the start.
Mwanangu ana miaka 7 lakini hawezi kutembea. Cha kusikitisha ni kwamba siwezi kumpeleka hospitalini kwa sababu sina uwezo.
I don't want to cow. I'm surviving on that cow. I'm waiting for those hens to start laying eggs.
Wakati mwingine nahisi kama sina maana tena katika dunia hii, lakini najua bado nina thamani na Mungu ananiona.
They haven't started. I can't even have my family eat because life is so hard.
Naomba serikali iweze kunisaidia au mtu yoyote mwenye uwezo, naomba niweze kupewa nafasi nyingine ili niweze kuishi kwa heshima na kuihudumia familia yangu.
I can't, I don't know what to say. Right now, even I haven't paid my school fees.
Au kama pia una wazo lolote unaweza kuniwekea kwenye komenti ya hii video na mimi nitasoma na nitaelewa.
I have a daughter who is in grade 4. I haven't paid the school fees. I have another child who needs therapy. He haven't talked, he haven't walked for 7 years. I can't even take him to therapy now. I'm looking like a useless person, but I'm not useless. I know I can put up my socks. I'm appealing to the government. If anybody sees this and can help, I'm ready to be helped and I'm ready to change. I also said I'm a VIP driver. Meanwhile, you can hire me if you have a job so that I can survive and put up my family in a position that I'm also feeling I'm a father. Yeah.
Sasa ndugu mtazamaji, naomba tumsaidie mwanaume huyu kwa kushare hadithi yake kwa wingi zaidi ili ifike kwa wahusika na huenda akapata nafasi ya pili tena kurudishwa kazini. Mimi ni Kenzo Francis na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.